Tuanze kukufungulia kurasa kwa hili. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam kukagua eneo la ujenzi wa makazi ya askari wa magereza unaotarajiwa kuanza wiki 3 zijazo. Akizungumza na askari wa magereza kabla ya kufanya ukaguzi huo leo, Waziri Mkuu amesema ziara aliyoifanya leo ni ufuatiliaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa wakati alipoenda kukagua gereza hilo. Akitoa taarifa kuhusu ujenzi wa nyumba hizo, Kaimu Kamishna Jenerali wa Magereza Juma Malewa amesema wanashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia fedha ya ujenzi wa makazi ya askari na kwamba jeshi hilo litafanya kazi zote zisizo za kitaaluma ili kuokoa fedha za serikali, na badala ya kulipwa watu binafsi, fedha hizo zitatumika kuongezea nyumba zaidi.
Tumeanza kujenga nyumba za JWTZ, jeshi la polisi, lakini nia ya serikali yetu kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba makamanda wote wanapata makazi bora na mazuri ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa, wakiwa na uhakika kwamba familia zimetulia kwenye nyumba bora.
Tatizo la nyumba ndani ya jeshi la magereza ni kubwa. Kwa kupata bahati hii ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizo, tunatarajia tujenge nyumba 320.
Tuendelee na kurasa. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania, DCP Mohamed Mpinga, ameyasimamisha magari ya abiria 52 kuendelea na safari kwa kipindi cha siku 3 kutokana na mapungufu ya kiufundi na kulinda usalama wa abiria. DCP Mpinga amesema jumla ya magari 526 yamekuwa yakiondoka kwa siku katika kituo cha mabasi Ubungo kwenda mikoani na nchi jirani katika msimu huu wa sikukuu. Hivyo umakini wa kubaini magari yasiyokidhi vigezo unafanywa kwa uangalifu mkubwa ili kuzuia ajali.
Tumefanya ukaguzi na kuyazuia ni takriban mabasi 52 hivi ambayo tumekagua tukaona kwamba hayafai kuendelea na safari. Lakini kuna mabasi ambayo tuliona ni mabovu kabisa ambayo tulitoa namba kwa maana kwamba yanatakiwa kufanyiwa matengenezo makubwa. Takriban mpaka sasa ni mabasi 17 ambayo ilitolewa namba kwa maana kwamba yaweze kwenda karakana na kufanyiwa matengenezo makubwa, na kama yatarudi tena basi yawe na kiwango ambacho yanaweza kusafiri kwa usalama.
Abiria wametakiwa kutoa taarifa iwapo dereva anaendesha kwa mwendo kasi, kuhakikisha wanakuwa na tiketi za mabasi husika pamoja na kukata tiketi ndani ya kituo cha mabasi Ubungo ili kuepuka matapeli, ambapo chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA na balozi wa usalama barabarani RSA wamekuwa wakishughulikia kero mbalimbali za abiria kituoni hapo.
Ni kuwahamasisha abiria kuwa makini sana, kwa sababu yeye abiria ana shida ya kusafiri, na baadhi ya wasafirishaji wasio waaminifu huwa wanatumia nafasi hii sasa kujipatia pesa kinyume cha sheria, kwa maana ya kuwazidishia nauli, lakini pia kuwakatia tiketi ya basi ambalo halipo. Sasa sisi tunachowashauri abiria wawe makini, akitaka kukata tiketi afike kituo cha mabasi Ubungo.
Amelipishwa nauli kwa usafiri ambao haupo, tunasimamia kampuni husika kwanza kurudisha nauli kwa abiria.
Tumalizie kurasa kwa hili. Mwili wa aliyekuwa mwandishi na mpiga picha wa magazeti ya Nipashe Mpoki Bukuku unatarajiwa kuagwa siku ya Jumatatu tarehe 26 nyumbani kwake Tabata na kisha kusafirishwa hadi mkoani Dodoma kwa maziko. Msemaji wa familia hiyo ambaye ni kaka wa marehemu Bwana Gwamaka Mpoki amesema marehemu Bukuku atazikwa mkoani Dodoma kwenye makaburi ya familia yao. Naye kaimu mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Bwana Deodatus Balile amesema Mpoki atakumbukwa kwa umahiri wake wa kupiga picha na kuwatetea wafungwa.
Hakuna asiyemfahamu katika tasnia. Amekuwa mpiga picha maarufu, na kwa wale wanaokumbuka lile tukio la magereza, alikuwa akipigania haki na uhuru wa kupata habari, ambapo baadhi ya askari magereza walitaka yeye asipige picha katika maeneo ambayo aliamini kwamba kuna picha ya ukweli. Akapata matatizo, akafikishwa mahakamani, akawekwa ndani. Hakukata tamaa, bado aliendelea kufanya kazi. Tunajifunza nini katika Mpoki? Ni kwamba tunahitaji kuwa wavumilivu, tunahitaji kuwa wachapakazi, tunahitaji kujitolea kwa maslahi mapana ya jamii kuliko maslahi binafsi sisi kama wanahabari.
Siku ya Jumatatu tutaaga hapa hapa nyumbani kwa ajili ya msafara kuelekea Dodoma kwa ajili ya mazishi, ambapo babake ndipo alipozikwa na ndio makaburi ya familia kwa wakati huu yapo pale.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kutizama Kurasa hapo kesho na usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo.
Kurasa.